Mimi naitwa Muhsin Barwani, diwani wa kata ya Vigwaza. Kwanza nawashukuru sana hii taasisi ya Who is Hussein, maana wamenifuata na wakaniambia kwamba bwana, tunataka tufike katika kata yako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuja kusaidia kaya maskini, lakini pia watu ambao wana ulemavu wa viungo, ulemavu wa ngozi, watu ambao kimsingi maisha yao ni duni. Nikasema ni jambo la heri, maana kwanza jambo lenyewe ni zuri, lakini sasa likifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani linakuwa ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nawashukuru, maana sisi wanasiasa tunajua hali za wananchi wetu ni ngumu. Saa nyingine mvua hizi zinasababisha wanapata hasara katika masuala ya kilimo na nini. Kwa hiyo tuseme kwamba tunawashukuru kwa jumla, tunawashukuru sana, maana mzigo walioleta mkubwa, maana kila familia bajeti yake ni karibu 50,000. Kwa hiyo ukichukulia familia 200, huo msaada ambao wamekuja kutoa hapa ni takriban wa shilingi milioni 10. Kwa hiyo tuseme kwamba mimi kwa niaba ya wananchi wangu wa Vigwaza nawashukuru sana taasisi ya Who is Hussein, kwa maana Mwenyezi Mungu awazidishie pale ambapo wametoa, maana ni madonors, wao wametafuta hela kwa watu mbalimbali ambao wameweza kuwachangia katika shughuli hii. Kwa hiyo mimi niseme kwamba niwashukuru sana wote kwa jumla.
Ya wanavigwaza kwako wategemee nini kama diwani zaidi ya yale?
Mimi niseme kwamba hiyo ndo kazi tuliyoomba, kwa maana kuisaidia jamii, lakini pamoja na masuala hayo ya kidini tuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Tuna ujenzi wa shule zinaendelea, kuna ujenzi wa zahanati, tuna ujenzi wa barabara na kadhalika. Kwa hiyo tuna mambo mengi yanaendelea kiserikali.
Jina yangu ni Mr. Mbandali, niko hapa mbele yenu kwa niaba ya kikundi la Who is Hussein Dar es Salaam. Mwezi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu ni ambaye ni mwezi wa kutoa msaada kwa wale wasiojiweza, yani watoto mayatima na walemavu. Sisi leo tuko hapo kwenye kijiji cha Vigwaza ambaye tutagawa msaada hiyo kwa takriban familia 200, na naamini hiyo msaada haitawafikisha mwisho wa mwezi wa Ramadhani, lakini angalau itawasaidia takriban wiki mbili. Namshukuru sana kwa wale wote waliochangia kutoa msaada huu. Yaani kuna watu mbalimbali waliochangia msaada huu ili sisi tumefika hapa. Yaani bila msaada wao, bila mchango wao tusingefika hapa. Aha, sisi tumetoa kama mchele kilo 3, maharage kilo 3, sukari kilo 3, mafuta lita 3, afu majani ya chai gramu 250, tambi pakti 2, kuna containers za plastiki tumetoa seti nzima, afu na tumetoa na karibu yani items 9 tumetoa kwenye box moja.
Mimi Kimbo Mkaidi.
Ndio. Unazungumzaje msaada uliopata kutoka kwa diwani na watu wake?
Maana kwetu ninashukuru sana kwa wema mwezi huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu, na tena tumepata msaada. Watoto wajukuu wamenisaidia. Nashukuru sana, alhamdulillah rabbil alamin.
Ilikuwaje ukiwa ukifunga kupata futari, ilikuwaje kwa upande wako?
Ndio hivyo nilivyoshukuru. Nilikuwa ninapata tabu.
Napata tabu futari, uji, sukari, sioni. Lakini nashukuru leo napata uji, napata sukari. Shukrani wajukuu zangu.
Saidi Imani.
Yeah, unazungumzaje kuhusu msaada waliokupatia?
Msaada walionipatia nasema nashukuru sana.
Na shida gani zaidi? Na msaada utakusaidiaje?
Msaada utanisaidia. Utanitosha.
Ulikuwa na shida gani?
Shida ninazo nyingi tu. Shida ninazo nyingi tu. Kutokana na ile hali yenyewe niliyokuwa naye. Msaada mwingi tu.
Ulikuwa unategemea kama utapata huu msaada kwa hivi karibuni?
Kwa kweli sikuamini kama nitapata. Sikutegemea kabisa kwa hili.
Sasa hii kuhamasika hivi tumepata wapi sisi? Tumepata kwa mjukuu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye jina lake ni Hussein. Jina lake nani? Hussein ni mjukuu wake ambaye lazima msome historia yake. Alijitolea muhanga, aliuawa yeye na familia yake katika jangwa linaloitwa Karbala. Inaitwa nini? Alijitolea muhanga, alisimama kidete dhidi ya mfalme aliyokuwa mdhalimu. Alisimama kidete dhidi ya mfalme aliyekuwa nani? Mdhalimu. Amesema hapana, hatutakubali dhulma. Na ndio yeye sasa amekuwa chanzo cha kuhamasisha hiki kikundi kinachoitwa Who is Hussein. Yaani kikundi hiki kilianza kule Ulaya, lakini sasa imeenea kote kote. Hapa kuna kikundi ambayo wako pamoja nao, kuna na kikundi Kenya, kuna na katika alivyosema duniani kote.